Karibu kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Shemeji Monica, sehemu ya kwanza. James alikuwa ndo kwanza amemaliza elimu yake ya kidato cha sita, akiwa anangojea matokeo, akaamua kutoka kwao kijijini na kutembelea mjini ili angalau aone dunia inavyokwenda. Pia aliamini mjini kuna fursa nyingi ambazo hazitamwacha akae bure kama ambavyo amekaa kijijini. Mjini alipokelewa vizuri sana na kaka yake ambaye ni mtoto wa baba yake mkubwa, ambaye alikuwa ni mwalimu katika shule moja ya sekondari pale mjini. Kaka yake huyu alikuwa na mke mrembo sana na mtoto mmoja wa takribani miaka 12. Sasa wacha nielekee kibaruani, nikirudi nitakutembeza uone mji mdogo wangu. Paul kaka yake James alimuaga mdogo wake akaenda kazini na kumwacha James akibaki na shemeji yake tu, maana hata Peter mtoto wa Paul sasa alikuwa amekwenda shule tayari, yule ambaye nimekuambia na umri wa miaka 12. Basi James akarudi chumbani na kuendelea kusoma kitabu chake Think Big ambacho alikuwa akikirudia mara ya tatu sasa, kwani hakikuisha utamu. Pia hakuwa na kingine cha kusoma. James, James, ilisikika sauti mlangoni ambayo bila shaka ilikuwa ni ya Monica, shemeji yake James, akiita huku akigonga mlango wa chumba alichokuwemo James. Naam, James aliitikia huku akiacha haraka kufanya ambacho alikuwa akikifanya na kutii wito ule. Naomba unisaidie kuingiza mkaa ndani, alieleza shemeji mtu mara baada ya James kufungua mlango. Na James hakuwa na kipingamizi chochote, akaelekea nje ambapo kulikuwa na gunia la mkaa ambalo inaonekana ndo lilikuwa limenunuliwa muda huo. Sasa shemeji, utaliweza kweli hili? James aliuliza baada ya kuona kuwa gunia lile lilikuwa kubwa sana na kwa shemeji yake kuachiwa upande mmoja wa kubeba peke yake. Nitajitahidi, tutalifikisha tu, alijibu Monica, na kazi ya kubeba ikaanza. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa Monica. Aliweza kunyanyua kidogo kidogo tu, na kila baada ya hatua tatu akalitoa chini na kupumzika. Wakati wakiingia ndani, kanga ya Monica ikadondoka. Ndani alikuwa na kigauni cha kulalia ambacho kilikuwa ni kifupi sana. Juu ya magoti ndipo ambapo kilikuwa kinakomea. Lakini Monica akapuuza kuiokota kanga ile aliyokuwa amevaa na kuendelea na kazi waliokuwa wakiifanya. Kwa macho ya wizi, James alikuwa akiangalia maumbile ya Monica ambayo kwa kweli alikuwa na nguvu ya kumtikisa mwanaume yeyote aliyerijali. Kigauni kile kiliweza kuonesha ndani na James aliweza kuiona vizuri nguo ya ndani nyeupe ambayo Monica alivaa siku hiyo, japo alifanya kama haangalii hivi. Wakaufikisha mkaa ule ambapo ulipaswa kuwekwa, kisha James akaanza safari ya kurudi chumbani. Unakaa sana ndani wewe mume wangu, eti? Wewe mume wangu, unakaa hivyo ndani? Mwishowe uje ukute mke kaibiwa huku, alitania Monica, na James akacheka tu na kujibu, sasa kama sina cha kufanya si bora nijifiche ndani ili mke asijue kama mumewe hana kazi. Monica akacheka kisha akamjibu, njoo ukae hapa uangalie movie bwana. Akamwashia TV na kumwacha achague CD ambayo angependa kuiangalia, akamwekea kisha akaendelea na mambo yake mengine. Baada ya kama nusu saa hivi, Monica akamwijia James akiwa amependeza sana na kumuaga. Sasa shemeji, mimi nenda sokoni, kuwa na uhuru hapa ni kwako, alisema Monica. Kubadilisha. Na baada ya Monica kumuaga pale, sasa shem, mimi nenda sokoni, kuwa na uhuru hapa ni kwako, alisema Monica. Kubadilisha hiyo ikiisha, si unajua tena, ikiisha hiyo movie si unaelewa jinsi ya kubadilisha? Akauliza swali huku akichukua remote kutaka kumuonesha James namna ya kubadilisha CD kwenye deki. Siwezi kushindwa bwana, uzuri wa vitu vya mzungu vinajieleza vyenyewe, James alijibu huku akipokea ile remote ya Monica, akaondoka akimwacha James akitazama kwa uchu maumbile yake huko nyuma ambako kulikuwa na chura ya maana ambayo ilikaa vizuri ndani ya ile suruali ya jeans ya kubana ambayo ilikuwa imevaliwa vizuri na Monica. Ilikuwa imevaliwa vizuri sana na Monica. James alijikuta akaanza kumtamani shemeji yake. James alijikuta akianza kumtamani Monica, ingawa alijitahidi kuzipuuza fikra hizo, maana alikuwa akimheshimu sana mume wake ambaye ni kaka yake, mtoto wa babake mkubwa Paul, ambaye alikuwa na upendo wa dhati kwake, ingawa hawakuwa ndugu wa tumbo moja. Baada ya Monica kuondoka, James akaikumbuka CD yake ya ngono ambayo hakuwa hata amewahi kuiangalia toka ainunue akiwa kidato cha tano, maana kwao kijijini hakukuwa hata na umeme. Hivyo alipokuja mjini akaibeba akitegemea, baada ya kuibeba kutoka nao kijijini, akitegemea kwamba sasa akifika mjini atafanikiwa kuweza kuiweka na kuweza kuangalia. Hivyo akaenda chumbani na kuichukua ile CD na akafanikiwa kuingiza ndani ya deki, kisha baada ya dakika kama 10 tu toka aanze kuiangalia umeme ukakatika ti. Hapo ndipo James alipopata homa akijaribu kutumia kila njia kutaka kuitoa CD ile kwenye deki, lakini jitihada zake ziligonga ukuta. Ikambidi akae akisali umeme urudi haraka ili aweze kuitoa CD ile kabla wenyeji wake hawajarudi. Mpaka majira ya saa 8 mchana umeme ulikuwa bado haujarudi, ambapo Paul alirudi kutoka kazini na kumkuta James wake, kumtaka sasa James wake watoke wakazurure. James hakuwa na namna zaidi ya kutoka na kaka yake, huku akiwa baada ya kutoka na kaka yake huku akiwa hajui nini kitatokea huko nyuma. Safari hii dua yake ikabadilika kutoka kuomba umeme urudi na kuwa umeme usirudi. Safari ya James na Paul ikawachukua mpaka kwenye kituo kimoja ambacho walikuta wanafunzi wengi wakifundishwa masomo mbalimbali. Hii ni biashara yangu hapa, tunafundisha masomo yote kwa ngazi ya sekondari, alieleza Paul, huku James akitikisa tu kichwa. Akili yake ilikuwa imevurugwa na majanga aliyoyaacha nyumbani. We bwana, si umesoma PCM? Kuna uhaba hapa walimu wa physics hapa. Kama unaweza nikupe nafasi huo unafundisha vijana wa olevu hapa. Paul alishauri na James akakubali haraka, maana alikuwa anapenda sana kazi ya ufundishaji na aliamini atafanya vizuri na kujitengenezea kipato kikubwa. Sawa, kama uko tayari, tumebakiza hatua moja tu, inakubidi upewe darasa tuone uwezo wako kabla ya kuamua kupata kazi, alielezea Paul na James akakubali. Kisha Paul akamchukua James mpaka kwenye ofisi ndogo ambapo alimkuta kijana wa rika moja tu na James. Vipi saa mdharuba, vipi? Alimsalimia Paul. Poa brother, shikamoo, akajibu kijana yule na kisha kupewa maelezo kuhusu James akimtaka kumfuatia muda ambapo atapata darasa kwa ajili ya majaribio. Tuna kipindi cha physics form 3. Alimwambia kwamba tuna kipindi cha physics form 3 leo saa 10:30, nadhani angetumia hiki, alielezea Sam Dharuba ambaye alikuwa ndio msimamizi wa shughuli pale, na wote wakakubaliana kukitumia kipindi hicho kwa ajili ya James kujaribiwa uwezo wake. Wakati huu ilikuwa ni kama saa 9:15 hivi. Hivyo James akataka kujua atafundisha nini na akatumia muda huo kuweza kujiandaa. Saa 10:30 ilipofika, James akaingia darasani na kupiga pindi. Pindi lile ambalo alikuwa analipiga huku Paul na Mdharuba wakimwangalia. Baada ya kipindi wote wakakubali na wakakubaliana uwezo wake na kumpa kazi moja kwa moja. Tunalipa 4,000 kwa kipindi, kwa hiyo inategemeana unapata vipindi vingapi kwa siku, sawa? Alielezea Paul na James akakubali bila kipingamizi, kisha wakaondoka na safari ya kwenda nyumbani. Sasa jamaa alikuwa anawaza tu. Kilichofanyika pale, waliondoka kidogo kwenda kupiga pombe kidogo bamba. Popo aliagiza pombe akimtaka na James kuagiza, lakini James alikataa, kwani hakuwa mnywaji na hakuwa mlevi kabisa yeye James. So Baada ya Paul kulewa akaanza kuonesha tabia za ajabu ambazo James hakuwahi kudhani kama kaka yake huyo anazo. Akaanza kushika makalio ya wahudumu wa pale baa na kuanza kupiga simu, kuwapigia hivi simu wanawake wake wa nje ambao alikuwa nao. Mwisho mmoja wao akaja na akaondoka naye huku akimchukulia James bodaboda na kumtaka atangulie nyumbani. Akabaki akijiuliza, hivi Paul anakosa nini kwa Monica mpaka anafanya mambo ya ajabu namna ile? Yeye alimwona Monica kama mwanamke ambaye angekuwa wake angetulia mpaka mwisho. Kwa nini Paul anamfanyia hivi? Aliendelea kujiuliza. Alipofika nyumbani, James alikuta taa inawaka na hofu ikatawala, maana iliashiria kabisa umeme umerudi. Akaiangalia ile taa, lakini baada ya hapo akaingia ndani na kumkuta shemeji yake akiwa amekaa sebuleni akiwasubiri. Mwenzio umemwacha wapi? Aliuliza Monica. Ameniambia kuna jambo fulani hivi anafuatilia, bado yupo mjini, mimi nitangulie, alidanganya James. Monica akaonekana kutoamini maelezo yake, ila akapuuza na kumkaribisha shemeji yake chakula, huku yeye akirudi kukaa pale sebuleni na kuwasha TV. James akainuka kuelekea kwenye chakula huku akimwona shemeji yake akichukua remote ya deki. Hapo akaona nguvu za miguu zikimuisha, ila akajikaza na kuendelea na safari ya kuelekea kula. Shem, hii si dini yako? Swali kutoka kwa Monica likapenya masikioni mwa James wakati akiendelea kula. Moyo kampasuka, kashindwa hata kutoa jibu. Ni sehemu ya kwanza ya Shemeji Monica. Je, sehemu ya pili itakuwaje? Endelea kuwa na sisi, ni posti inayofuata.